Sana mwanamichezo, tuweze kuzungumza michezo na burudani, na hapa na ripoti moja kwa moja kutokea katika eneo la Ubungo jijini Dar es Salaam. Niko na Mandala, shabiki wa wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club kindakindaki. Mandala, uko poa?
Sema ofisini kwa Mandala.
Niko ofisini kwa Mandala Ubungo, jiji la Dar es Salaam.
Mulika kule kamera. Kule kule mulika ofisi. Yeah. Ah, eti tufanye kazi. Tupo ofisini.
Tuko
Umekuja ofisini kwangu.
wanakuchukulia poa, kumbe kuna watu wakina Kizinga
Wewe, hata tupo kazini. Ah, siwezi kubishana na watoto wadogo hao. Siwezi kubishana nao.
hawezi kubishana na watu.
Na shabiki, ukiwa unaipenda timu afu unazungumza kwenye media afu ukiwa na kazi zako unazungumza kinachostahili kuzungumzika kwa wakati huo, umeelewa bwana? Unakuwa utumikishwi. Hawezi sema siwezi kumwangalia huyu kwa sababu atakupa nipi posho. A ya.
Kumbe kuna watu wananiliuposho.
Ukweli unashindwa kuongea, unabakia tu umeshika shavu tu.
Wewe mimi ndo naona mimi nimekuuliza wewe.
Unaumia. Unaumia moyoni, unatamani uzungumze, utazungumza vipi wakati unategemea? Umeelewa vizuri? Ila kwa upande wangu mimi nazungumza kinacho kwenye kusifia nasifia, kwenye ukweli nazungumza kwamba huu ni ukweli, kwa sababu na hii nimezungumza hivi ndani ya magrupu yetu ya Simba kuna mambo yanaendelea, mimi sipendezwi nayo kwa sababu wanapiga sana vita, wenyewe wanaita sisi wakimbilia kamera kwamba sisi tunakula na nyinyi hapo waandishi. Wananyewe wanachokidai kwamba hata mechi iwe saa 8 usiku utamuona Jibika ojiwa, hata mechi iwe saa 9 utamsikia Kisugu kafanywa interview, hata mechi iwe saa ngapi Mandala kaojiwa na watu zake.
Unavyosema.
Oh, hawa ndo wanaharibu Simba. Jamani, sisi tupo kwa ajili ya kufikisha ujumbe, au sio? Kazi yetu kubwa ni kufikisha ujumbe kwa klabu, kwa sababu sisi tunapata nafasi ya kujua na waandishi, na waandishi hawezi kukufuata kama huna kitu chochote. Mpaka waandishi wanakutafuta na kukufuata wewe una jambo la kuzungumza, si ndio? Na wanakujua, umeelewa bwana? Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kuzungumza tukio lilivyo kwa wakati huo. Lete story.
Bwana, mimi nianzie hapa. Kocha Dimitar Pantev, meneja wa klabu ya soka Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, jana rasmi watu wametoa taarifa kwa umma. Pasina shaka umeiona.
Kwa kuwa nipo ofisini, ngoja nikae vizuri kwenye sofa.
Afu uzungumzie hiyo taarifa.
Ya. Kwanza naunga mkono uongozi wa Simba. Mimi mkono uongozi wa Simba amefanya kitu sahihi kwa wakati sahihi.
Unawaunga?
Ushawahi kumuona mtu anatoa ushuhuda? Yaani mtu anaotoa ushuhuda ni yule anakubali makosa yake. Kwamba viongozi wa Simba wamekubali makosa yao. Kwa nini makosa yao? Klabu ya Simba ni klabu nafasi ya 5 barani Afrika. Tunaongea klabu kubwa katika vilabu karibia 100 na Simba nafasi ya 5. Unapongelea klabu ya Simba, juzi imetangazwa bajeti ya Simba bilioni 29. Bajeti kubwa 26, au utanirekebisha napokosea. Stress za mawazo. Bilioni 20 ngapi?
26.
Yeah. Unapoizungumza Simba ni klabu ambaye imesajili wachezaji wenye ubora na quality kubwa. Simba Sports Club. Umeelewa vizuri eh? Hiyo ndio Simba Sports Club. Katisha utaunganisha katisha. Kwa hiyo Simba ni klabu namba 5 barani Afrika. Kwa thamani ya Simba na ubora wa Simba barani Afrika, sio klabu ya kuleta makocha wenye CV ya chini. Leo hii Simba tuna thamani kubwa, hatuwezi kutuletea kocha msaidizi Simba. Simba hawezi kutuletea kocha ambaye inasemekana vyeti hana. Na ndio maana nimesema nimewaunga mkono viongozi wa Simba kwa kutoa ushuhuda. Huu ni ushuhuda.
Mandala.
Yaani ushuhuda ni mtu ulipokosea.
Leo hii meneja mnasema vyeti hana.
No. Sisi kazi yetu ni kusifia. Kazi labda ngoja nikueleweshe kwa nini utashangaa utaniuliza swali, si ulimsifia huyu? Kazi ya sisi mashabiki na wanachama, kazi yetu kufanya nini? Kusifia na kukosoa na kuikinga klabu. Kosa alilofanya viongozi kutuletea huyu kocha kwa CV ndogo ambayo Simba ina CV kubwa. Lakini kutokana na viongozi wetu wameamua kumleta, ilibidi tulinde klabu na heshima ya klabu, kumpambania na kumpamba huyu kocha. Kazi yetu sisi. Lakini inapotokea huyu kocha sisi tunamsubiria tumuone ataleta matokeo gani ndani ya klabu yetu, kama viongozi walimuona japo CV yake ndogo. Je, ataleta matokeo gani katika klabu yetu?
Kama anafanya viwango vyake vya chini, vile vile timu inafungwa na klabu imeamua kufanya maamuzi, ni sehemu ya kuwaunga mkono viongozi kwa kosa lao walilofanya na kuamua kung'atuka na kukubali kwamba sisi tulikosea kumleta kocha sio kwa na nini na vigezo kuifundisha Simba. Sio dhambi kukosea. Kwani unapokosea unatakiwa ukiri. Japo hawezi kuja moja kwa moja kama sisi tumekosea, ila majibu tayari yameonyeshwa kwamba alikosea. Pantev thamani yake au uwezo wa Pantev sio kufundisha timu klabu namba 5 barani Afrika bado.
Leo hii mnaungana na viongozi kusema kwamba taarifa ya jana rasmi ilikuwa ni taarifa njema kwa mashabiki wa Simba.
Shida ya Simba ilikuwa kocha, shida ya Simba ilikuwepo viongozi kutokuelewana. Shida moja tumeitatua, bado shida moja inaendelea ndani ya Simba.
Shida gani
Shida nyingine ndani ya Simba, viongozi wa Simba waongee lugha moja. Na nisikilize, shida ya Simba ilikuwepo kocha.
leo hii?
Shida ya Simba viongozi waongee lugha moja.
Moja.
Wachezaji sio shida ya Simba. Narudia, shida ya Simba ni kocha. Kocha na CV ndogo. Tuleteeni kocha mwenye profaili kubwa. Simba ni klabu kubwa, tuleteeni kocha ambaye kashamaliza kila kitu. Tugeeni sisi huyo kocha. Afeli huyo kocha, sisi tutamlaumu kocha. Unapoletea kocha mwenye profaili dogo, unapoletea kocha mwenye quality ya kawaida, akifeli tutalaumu nyinyi viongozi, kwa nini mtuletee kocha mwenye CV ndogo? Fadlu mwenyewe kwa CV ya Simba na Fadlu yenyewe hakufaa kuja kuwa kocha wa Simba. Ila kwa nini Fadlu hatumuongelei? Kwa sababu alifanya vitu vyenye nini vya kuonekana na timu imecheza fainali. Umeelewa vizuri? Hauwezi kulaumu. Lakini pia walicheza kamari, inamaanisha Fadlu naye angeharibu, viongozi asingepaswa kukwepa nini lawama. Lakini uzuri wa Fadlu kafanya timu imecheza vizuri. Kwa hata huyu Pantev ingetokea timu ingefanya vizuri, tusingeangalia makosa yake haya kwamba anasivia uana. Lakini kwa nini hataki kumlaumu Pantev? Makosa sio kwake yeye, makosa ya viongozi. Kwa nini wakasajili kocha mwenye uwezo mdogo?
Kwa hiyo shida iko wapi sasa kwa Simba?
Shida ya Simba sasa hivi upande wa uongozi unashindwa kuelewana. Resistance of leaders. Uzungu huo. Wewe umekimbia magari ya njano, magari ya njano umekimbia. Umeelewa bwana? Shida ya Simba kuna upinzani ndani ya uongozi. Usiogope wewe kuongea, ongea. Ongea kwa sababu wameamua wenyewe kuweka wazi viongozi kwamba wana shida. Sio sisi.
Sawa, sawa dada.
Wenyewe wameamua kufanya nini? Kuweka wazi. Magoli ya kwenda kuongelea chumbani, Magoli kaongea katika media, alituambia sisi, maana kuhojiwa na kutuambia, alituambia wana Simba kwamba Simba mashabiki na wanachama, kuna baadhi ya viongozi wenu timu ikifungwa wanafurahi. Sisi tumeambiwa.
Ambaye ni nani huyo anafurahi?
Sisi tumeambiwa na Magoli.
Nani sasa?
Hajamtaja mtu ila alisema kuna baadhi ya viongozi wenu timu yenu ikifungwa wanafurahi. Magoli katuambia sisi wanachama. Sasa kama kweli Magoli cheo chake unakijua pale Simba? Nini cheo chake?
Chocho cha magoli ni mwenyekiti wa upande wa mwekezaji.
Ni mwenyekiti. Ndio cheo chake, ni kiongozi mkubwa. Anakwambia kwamba kuna ndio ndani ya Simba kuna baadhi ya viongozi wenu timu ikifungwa anafanya nini?
Kwa upande wa mwekezaji.
Sasa kama kiongozi timu ikifungwa anachekelea, anashindwa kuifungisha timu. Si anataka achekelee.
Anashindwa kuihujumu timu.
Si anataka achekelee. Mwenyekiti katuambia anachekelea. Je, timu ikifungwa anashindwa kuitengenezea timu, sisi tuhisi nini? Lazima sisi tuoji, hatuwezi kukaa kimya. Kama kiongozi katoka hadharani na kusema haya maneno, ukikaa kimya, ukitetea uongozi, wewe huitakii mema Simba. Kama mwenyekiti wa bodi kazungumza haya maneno, wewe ukikataa ukibishana naye yeye, ukikaa kimya utetee uongozi, huitakii mema Simba. Hii ni muda rasmi, narudia, huu ni muda rasmi viongozi wa Simba kutibu matatizo ya Simba. Tiba ya kwanza ameifanya kumtoa nani? Pantev. Tiba ya pili, viongozi wa Simba wakubali matatizo yao, wakae chini, wakae washirikiane kuitengeneza Simba iliyokuwa bora, ili kuonyesha ubora wa Simba barani Afrika nafasi ya 5, kwa sababu tunaitia aibu klabu yetu, tunaivua nguo. Viongozi wanaivua nguo klabu ya Simba nafasi ya 5 barani Afrika.
Inaonyesha picha wazi viongozi hawaelewani. Tunahitajika muungano wa viongozi, waungane kwa ajili Simba isimame. Bila muungano wa viongozi na kuelewana, Simba haitosimama. Unaweza ukaniuliza Mandala, una uhakika gani viongozi kama waelewani? Maongezi yao na matamshi yao tayari tunajua kwamba viongozi hawafanyi nini, mawasiliano hakuna, competition of leader. Ukizungumza, ukimwangalia mwenyekiti Mangungu, ukimwangalia Magoli, ukimwangalia Mo, unagundua kwamba ndani ya Simba kuna competition of leader. Kama kuna competition of leader, hauwezi kupata matokeo mazuri uwanjani. Kila kiongozi ana kauli, ana uwezo wa kuamudu wachezaji.
Ndio.
Umeelewa vizuri?
Olewa
Kwa hiyo kuna muda tukae tuzungumze ukweli. Sisi hatusemi viongozi, ila tunawakumbusha viongozi majukumu yao.
hamuongelei vibaya.
Leo mimi ninyamaze, hatuitengenezi Simba. Unapozungumza, anapokusikiliza Magoli, huyu kijana kaongea hiki kitu kweli, lazima tukae umoja kuitengeneza Simba. Mangungu akikusikiliza kweli anachokisema ukijana, lazima tuwe na umoja kuitengeneza Simba. Simba nguvu moja. Kama nyinyi hamna umoja, nguvu moja inakuwepo wapi? Situkani kiongozi, tunawakumbusha viongozi majukumu yao. Kumbuka Simba ina watu wazima, ina watu wenye elimu, ina watu ambao ni klabu, si ndio? Kwa hiyo tunataka viongozi wetu wawe na mshikamano. Viongozi wakishakuwa na mshikamano, timu itafanya vizuri. Siamini Simba ina wachezaji wabovu. Siamini. Mimi hapa siamini Simba ina wachezaji wabovu. Competition of leader ndo sababu kubwa na kutuletea kocha mwenye CV ya chini. Narudia, klabu ya Simba sio klabu ya kufundishwa na kocha sio na vyeti. Klabu ya Simba sio klabu ya kufundishwa na kocha wa pili, wenyewe tunasema kocha msaidizi. Simba anatakiwaje kocha mwenye CV profile, high profile kwa thamani ya Simba. Kipindi hiki makocha hapo busy na timu zao. Kama kupata kocha mwenye thamani ni kazi, tumwachie timu Matola tuone. Tusubirie tumtafute kocha. Tusije tukamleta kocha akawa na kiwango cha chini bora hata Matola kama tulitukuta kwa Pentive. Narudia, tusije tukakurupuka kutafuta kocha akawa na kiwango cha chini kuliko Matola. Watu wanazungumza na wasikia, wanashangaa viongozi kwa nini kumwacha Pantev, lakini mimi najua naoji. Mimi nilishasema muda kabla hajaachwa. Mimi nilivyoangalia tu mfumo wake nilijua hapa kocha hakuna. She, mimi hapa kabla hata Simba mimi nilikuwa mbele, kabla Simba kuona. Mimi nilikuwa mbele. Hamna kocha, mimi naujua mpira football. Mimi napima mechi, naangalia kocha anatumia mifumo gani. Ukiniambia msimu huu Simba mechi gani tumecheza kwa high pressure, kwa quality ya Simba inahitajika, zile mechi ambazo Matola alisimama katika benchi.
Ha? Zile za kwa Mkapa zile.
Msimu huu Simba ukiniambia mechi gani Simba kacheza kwa ubora mkubwa, kwa kiwango cha Simba kama inavyotakiwa icheze, zile mechi Matola ambayo alikuwa kwenye benchi. Tunapima vipi viwango vya makocha hao? Tunaangalia uwezo wao uwanjani wanavyocheza. Kwa nini Simba ilishinda goli 3 ugenini? Ile mechi Simba ilishinda goli 3 ugenini, Pantev ndo anakuja, ndo mara yake ya kwanza anakaa kwenye benchi la Simba. Kwa hiyo mifumo ilikuwa Matola. Nakosea? Kwa hiyo mechi ambazo kasimamia Matola, Simba ilicheza mpira mkubwa wenye high pressure. Simba ilicheza kwa anapata matokeo. Kocha amfundishi mchezaji kucheza mpira. Kocha anaenda mifumo na mbinu na kuwa na urafiki na wachezaji. Inawezekana Matola tunaomdharau akawa na urafiki na wachezaji na timu ikafanya vizuri. Ndio maana nawaambia huku tunatafuta kocha taratibu. Tumweke Matola tumwangalie. Mbona Matola alichezesha mechi mbili na mechi ya mwisho kacheza ugenini ya klabu bingwa. Tumeona timu imecheza vizuri mpira mkubwa na tumeshinda matokeo. Tumwangalie huku tusubirie nini kocha mwingine. Na huyu Matola tena watu wanaoji mashabiki. Kwa nini Matola aondoe kwenye benchi la ufundi? Kama kuna shindikana Matola kuondoka kwenye benchi la ufundi, kama inawezekana pia makocha wa kigeni wanapokuja, wanapomkuta kocha msaidizi yupo, wakafanya makusudi kwa sababu wameandaliwa kocha msaidizi. Mimi nimeendesha daladala na ya maisha. Dereva daladala akipewa basi lina kondakta, dereva atafanya figisu. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo makocha wanakuja, wanakuta tayari kondakta yupo ambaye Matola. Kwa hiyo kocha anaweza akafanya hata kiwango cha chini mali kumkomoa nani? Kondakta ambaye ndo Matola. Matola kama inashindikana kutolewa kwenye benchi, abadilishwe kitengo kile cheo cha Pantev manager wa benchi la ufundi, apewe Matola. Kocha akija mkuu aje na kocha yake msaidizi. Solution.
Nasema Mandala?
Kama Matola inashindikana kutolewa kwenye benchi, Abadilishiwe cheo, awe meneja wa benchi la ufundi. Sio meneja wa Simba, meneja wa Simba hapo Patrick Noemam. Ila awe meneja benchi la ufundi. Ili mradi kocha mkuu akija aje na kocha yake msaidizi. Haya ni mawazo sisi tunatoa na ndio kazi yetu sisi influencer kutoa ushauri. Nisikilize, watu wengi hawaelewi. Sisi kazi yetu ni kutoa ushauri, kutoa mitazamo. Kama viongozi wamekosea tuwakumbushe, kama wamepatia tusifie, pongezi. Ndio kazi yetu sisi. Mimi huji kunioji kwa ajili ya kumfaidisha mtu fulani, nipo kwa ajili ya Simba. Mimi ukifanyia mema Simba na kusifia. Nyinyi watu wanalalamika, wao mnasema wachezaji kacheza vibaya. Huruma sio malezi. Mpanzu kipindi anakuja sisi ndo tumemuimba. Hakuna mchezaji kama Mpanzu. Hakuna mchezaji wa Simba alokuja sisi tuliomkashifu. Kila mchezaji tunamuimba kinasoa. Lakini akicheza chini ya kiwango mechi mfululizo, sisi tuna haki ya kumkumbusha Mpanzu, sisi tunakujua, sio hivyo, ongeza juhudi, upo chini ya kiwango. Hatumsemi, tunamkumbusha. Oh, mbona wenzenu Yanga mchezaji akicheza vibaya, Dube akosa magoli anapewa hela. Huruma sio malezi, umtengenezi mtoto. Yanga mtengenezi Dube.
Wanamharibu.
Yanga mtengenezi Dube anamharibu. Mfano mtoto wako anaenda shuleni anapata zero, unakuja unamnunulia chips mayai, unampigia makofi, unamtengeneza. Mwanao anafeli kila siku mitihani, anarudi nyumbani unamnunulia chips mayai, unamtengeneza. Simba misingi yetu sisi tumwambie mchezaji, sisi tumekukunja, tumekupokea, tumekupigia makofi, tunakujua uwezo wako. Timu nafasi ya 5 barani Afrika. Mpanzu tunakujua, cheza kiwango chako. So acheza kiwango chako. Sio eti mchezaji anacheza vibaya, basi kesho twendeni tukawape wachezaji hela. Wamecheza vibaya juzi tukawape wachezaji hela. Si ndio wanavyotaka? Tuchange 10,000 10,000 wote, tuwaite wachezaji kila mchezaji tuwape hela. Si ndio mnavyotaka tuishi maisha hayo. Hatutengenezi timu. Wachezaji wa binadamu. Nakumbuka Jean Charles awali alikuwa na kiwango cha chini. Mimi kila interview namwambia wao ongeza kiwango. Sasa hivi anaendelea. Pantifu kuangalia interview za watu, unacheza bila striker. Si umeona kabadilika mechi iliyofuata. Ndio maana kutoa ushauri na kuambia. Lakini leo hii mchezaji akikosea kesho tumtunze hela, tumtunze hela, unamtengeneza. Ndio tunavyotaka. Mchezaji akicheza chini ya kiwango tumtunze hela kama Yanga. Kama Yanga. Huruma sio malezi, tunaharibu wachezaji.
Bwana, kwa kuiangalia Simba Sports Club mnaiona inafuzu kuelekea hatua ya robo finali katika hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika.
Simba inavuka. Tukifanya mabadiliko ndani ya klabu yetu, Simba inavuka. Na mabadiliko ya kweli, viongozi kuelewana na kuwa mshikamano, nguvu moja, Simba tunafuzu robo. Tukiamua kufanya mabadiliko ndani ya Simba, nguvu moja, kuongea lugha moja, wote lugha moja, Simba inafuzu robo finali. Kinachotuangusha sisi umoja. Umoja si ndio unatuangusha, sio wachezaji. Nguvu moja haipo. Ingekuwa nguvu moja ipo, Simba inafuzu mchana na matokeo haya. Muona matokeo haya? Simba ende nguvu moja. Watu viongozi waelewane, Mo play part yake, Simba anafuzu. Msimu uliopita Simba imeenda kucheza finali kwa ajili ya umoja. Mechi kibao siku tutolewe sisi. Lakini kwa ajili ya umoja Simba tumefuzu. Wewe upo wapi wewe?
Bwana, mimi nataka nimalize
Wewe ngoja. Msimu uliopita sisi kilichosababisha mpaka tukacheze finali kwa ajili ya umoja, sio quality ya timu. Umoja ndio umetupeleka. Kila mtu ana play part yake. Goli tuliofungwa kule na nani wale tulioshinda lile goli, sio goli offside lile. Umoja wa Simba huo.
Stellenbosch ya Zanzibar
Zanzibar ile goli tunaingia nusu finali, sio goli. Umoja wa Simba ule.
ya kwenda finali ile ilikuwa mechi ya nusu.
Umoja ule ndio umoja unaotakiwa, ndio ule. Juzi Yanga anafungwa Zanzibar, goli linakataliwa. Lile goli Yanga amefungwa, umoja ule.
Daima mbele nyuma mwiko. Ile daima mbele nyuma mwiko.
Ndio umoja tunaongea sisi, sisi tunaongea maelewano. Msimu uliopita tumeenda sisi South Africa, watu wanakataliwa goli letu, sisi tunafungwa linakataliwa, VAR inakataa goli, Shego VAR inakataa goli. Kwa nini? Umoja. Kwa nini sasa hivi tunafeli? Umoja hakuna ndani ya viongozi, kunahitajika umoja. Mo play part yake, Mangungu play part yake, Magoli play part yake, Azim Dewji. Msimu uliopita Azim Dewji kila mechi anasafiri na timu na ndege. Mimi nakwambia umoja ndio unasimamishaga timu siku zote. Sisi tunashinda kuelewa, tunahangaika shida nini, shida nini? Umoja hakuna. Viongozi wa Simba warudishe umoja ndani ya utawala wao. Sisi mashabiki muda wote tuko pamoja. Tuache sisi tupigane vijembe. Ndio maisha yetu tushazoea. Tuache sisi tupigane vijembe mashabiki. Lakini uongozi ukiwa huna umoja, timu yote imeharibika. Lakini kama mashabiki hawana umoja, mtakuwa mna umoja, mtakutana kwenye hamasa, mnacheka.
Mtapigana kwenye maiki, mtasemana kwenye hamasa, mnafurahi. Lakini uongozi kwa una umoja ndio unaharibu timu nzima.
Bwana Mandala, kwa kumalizia, jasusi ni nani ndani ya Simba Sports Club?
Mwambie Ally Kamwe jasusi wake tumemuundia kamati CAA na tumemkamata. Mwambie Ally Kamwe jasusi wake tumemuundia tume CAA na tumemkamata, tumempa adhabu ya kutosha na tumemwambia uendelee kumpa taarifa Ally Kamwe matango pori, fake news. Habari anasema anazopata fake news. Baba Ally Kamwe hasa hivi utapewa fake news. Matango pori. Jasusi tumemuundia tume sisi hapa. Tumefanya research. Tumefanya mambo yote kukagua kagua, tukamgundua okay, hatumtaji nani. Ila tumempa kibano na tukamwambia unatakiwa umpe Ally Kamwe taarifa kama unavompaga, ila umpe taarifa feki.
Ila yuko pale pale.
Na wewe tena ndio tupe taarifa za kutoka Yanga kuja kwetu sisi, na taarifa zao sisi tunazo sisi. Nikiongea nyinyi mnazima kamera hapa. Nikiongea habari za Yanga unazima kamera.
Tupe moja.
Ah, sikupi. Siongei. Nikisema tuamue tutapike taarifa za Yanga za ndani, mnakufa. Huyo jasusi anamtumia huyo. Baada ya kumpa kibano kageuza kibao. Taarifa zao sisi tunazo. Tukikupa unakimbia. Sisi tunanyamaza tu.
Bwana, tumalizie, kesho mnashuka dimbani kucheza dhidi ya Mbeya City. Mnautazama mchezo huu ni mchezo wa namna gani kwa upande wenu? Lihali ndani ya ligi kuu Tanzania bara mna michezo mitatu, mmeshinda yote, lakini pia vile vile mna alama 9. Mbele kidogo ya Young Africans ambao wana alama 10 michezo minne.
Sisi hapa tunaenda kushinda game ya kesho Simba. Tunaenda kushinda game ya kesho. Tukienda kushinda game ya kesho, Matola ndo anasimama kwenye benchi. Wana Simba tukajaze uwanja, tukisupport timu yetu. Klabu imeweka kiingilio 3000. Imeweka kiingilio 3000, ile 10,000 ya KMC, 7,000 unaifanya nauli. Unaifanya nauli na kuisupport timu yako Simba Sports Club. Tunaenda kuisupport timu yetu wana Simba, tukajaze uwanja, tuwashangaze viongozi. Sisi tunaenda kuwashangaza viongozi, wanashangaa tu watu wamejaa uwanjani hivi. Mtiti. Viongozi washangae. Wao wanajifanya nini kule? Sisi tunaenda, sisi tunaajibu. Yaani si kazi yetu kufanya kazi yetu sisi, mashabiki tuachie wao. Ili tupate kuwalaumu vizuri. Ima kwa sababu ukawalaumu kama mwendi uwanjani, si umemsikia juzi Mangungu. Yaani wao unaongea afu umevaa jezi feki, wanapata pa kuongea. Sasa ile wasiongee. Shabiki wa Simba vaa jezi original. Shabiki wa Simba nenda uwanjani jaza uwanja. Alafu mwambie Mangungu sisi tumevaa jezi original tumejaza uwanja. Hao wamefanya nini? Ili tupate pa kuwasema. Kwa sababu kuna sehemu wa viongozi wajanja wanakutafutia kiengo kidogo. Si umemsikia Mangungu juzi? Yaani unaulizia basi, alafu umevaa jezi feki, kaa chini. Kwa hiyo watasema mnalalamika afu uwanjani hamjai. Sasa sisi mashabiki wa Simba tunajua wajibu wetu. Tununue tiketi tukashonane.
Bwana
Wewe nisikilize. Mashabiki tununue tiketi tukashonane na wote tunavaa jezi original, zote mpya. Tunajaa tena jezi mpya, sio za msimu uliopita. Tuvae jezi mpya, tushonane uwanjani tujae. Tukifungwa tunamfuata Mangungu, haya tumejaa uwanjani, tumevaa jezi mpya, mbona timu haishindi? Kilichobaki kila mtu aplay part yake afanye kazi yake. Mzee, si kazi yetu tushaifanya. Tumejaa uwanjani, tumevaa jezi mpya, tumesafiri, tumekuja uwanjani. Timu mbona ipate matokeo? Ndio sasa hivi kilichobaki. Yaani sasa mashabiki wa Simba kazi yetu sisi ni kuifanya kazi yetu kujaza uwanja tu. Hata tufungwe mechi 100 sisi uwanjani kujaza uwanja. Tukishajaza uwanja tunafuata viongozi kwa VIPB. Haya wajomba vipi? Tumejaa jezi, tumevaa original hizi mpya. Haya mbona tushindi? Watujibu. Ndio kilichobaki sasa hivi. Sasa sisi tufanyeje? Ndio kilichobaki hizo.
Bwana, niweke nukta hapo, nikushukuru sana Mandala.
Nashukuru.